Pandu, acha upumbavu.
Kipepeo. Mbona kama kuna ugeni mzito unakuja? Na ugeni unavyoonekana unakuja huku kwenye mabewa yetu. Ugeni wenyewe sasa. Unaonekana unaziki hatari, yani wamefubaa hao. Siji mafurushi gani yale maskini yule mwanamke aliyoyabeba. Jamani, maisha kuzidiana, afadhali hata sisi.
Aha. Sasa Mima ndo naanza kupata akili. Usikute huyu mpuzi ndo kaleta visebongo humu ndani, waliokoma sura mpaka maisha yao.
Hivyo hivyo shoga yangu. Yaani huyu kaka mimi sikujua kama yeye ni dalali. Basi sawa, tuseme kweli yeye ni dalali. Anashindwa kutuletea watu wa maana humu ndani, eh? Watu wenye mafuta mafuta, watu wenye riziki. Anazidi kutujazia nzi na minuksi humu ndani. Haya shoga yangu, viumbe kama vile sisi tutaviibia nini vile zaidi ya wao kuja kutuibia vitu vyetu humu ndani?
We Mima, hivi umezingatia ile njia mpaka kama ina kitu?
Hapa cha kuiba kipo shoga yangu.
Za saizi jamani.
Salama.
Za saizi.
Za saizi.
Salama kaka, karibu.
Asante.
Mambo.
Mbona nyewe mmewasalimia wameitika, mimi wamenikalia kimya, mimi sio mtu.
Umeanza sasa.
Sasa nimeanza nini? Ukweli nisiseme?
Wale ni wanawake na unajua siku zote wanawake sifa zao ni umbea. Lakini naamini kabisa majirani zako hawana shida yoyote, utaishi nao vizuri tu. Kwa hiyo hiki pia ni chumba kina wapangaji. Kama jinsi unavyoona hicho chumba humo kuna mpangaji mwenzenu siwezi katoka. Lakini chumba chenu ni hiki hapa hiki. Kwa mambo mengine kuhusu huduma ya baba ya choo, choo kipo huku nyuma. Kwa mjisikie huru kabisa kama mpo nyumbani kwenu. Hapa ni hamna longolongo kabisa. Karibuni sana. Karibuni sana.
Hebu Pandu, acha upumbavu.
Mimi nimetekwa, nimetekwa. Mimi.
Umemwona yule binti anayekuja? Nataka nimtengeneze awe kijakazi wangu wa agano.
Mama, atakubali kweli kuwa kama sisi?
Hata nyinyi kama ningewaambia kuwa vijakazi wa agano, msingekubali. Ila kuwa kijakazi wa agano sio ombi, ni lazima. Mimi nikikuhitaji kuwa kijakazi wa agano, utake usitake, lazima utakuwa kijakazi.
Mama, imekuwaje mpaka ukamchagua yule binti? Alafu kama namjua.
Yule binti unavyomuona pale alipo, ana nguvu ya ajabu sana, lakini hajijui. Sasa ile nguvu yake ndio nataka niitumie mimi. Ngoja nikufundishe kazi mwanangu. Sawa?
Sawa.
Bibi, umepatwa na nini? Bibi, pole. Umepatwa na nini bibi?
Tari.
Hii kazi kwa Malkia ni ndogo sana mwanangu. Kwani wewe unafikiri South Africa ulifikaje fikaje? Eh? Nilikuandaa kama hivi, ukakomaa, nikakutuma South Africa. Basi hata yeye namuandaa, akikomaa namtuma Kenya, kwa sababu kule kuna wanaume wengi sana wanasumbua sumbua, akanyofoe mali zao.
Samahani mama. Nilikuwa nataka nikuulize swali lakini sio kwa ubaya. Utanisamehe kama nitakukwaza. Hivi mama, nini hasa chimbuko la agano?
Mwanangu, umeuliza swali nyeti sana. Huwa sisemi siri za agano mpaka pale uwe na kigezo cha kurithi kiti changu mimi Malkia. Ila nitakwambia kwa uchache sana, kwa sababu nakuona una kitu. Sasa nisikilize kwa makini sana. Agano ni agenda ya siri baina ya kiti na wanaume. Ilianzia kwa malkia wa kwanza na mimi ni malkia wa tano. Lengo ni kuwateketeza wanaume wote duniani, kwa sababu kuna mwanamume mmoja alimfanya vibaya sana malkia wetu wakati akiwa mdogo. Kwa leo mwanangu, tuishie hapo. Nitakueleza siku nyingine.
Kazuri.
Hii ndo dunia bwana.
Habari, unaweza ukaniwaisha Mbezi?
Safi. Hapana, haiendi.
Haiendi na abiria au?
Dada, nimeshakwambia haiendi. Ushawamaliza washikaji zangu wote na mimi nataka nimalize au?
Nataka unipeleke Mbezi shingapi? Sasa hivi nini? Nauliza bei shingapi? Mwisho wa siku tusije tukafika huko tukasumbuana. Naona boda wa leo mmeamka na visilani. Kwa hiyo unavyonifanyia hivi sasa mimi napandaje hatujakubaliana bei? Tukifika huko tusumbuane au? Kama uendi na wewe sema uendi.
Nimeshakwambia panda kwenye pikipiki tuondoke.
Halafu wewe mbona kama nakujua wewe? Wewe bado upo?
Ah, wewe unajua umeniua sio? Hiki ni chuma kingine mama. Alafu usichokijua mimi nyumbani kwetu nimeacha uchawi. Ndio nikaja kufanya kazi ya bodaboda huku. Alafu na bahati kinoma. Yaani ungekalia chuma moja kwa moja ningekupeleka geto. Tulikunyosha 8 siku ile. Leo nilikuwa nakunyosha mwenyewe. Kinachonishangaza sasa kwako dada. We ni mrembo, mzuri. Kwani usitafute mume akakuoa, ukakaa ndani, ukapika ukapakua, kuliko kujiingiza kwenye masuala ya kichawi. Mtoto mdogo na kuwa mchawi. Kwa nini? Sasa wewe unajifanya na Wabariadi, mtuzu. Mimi ni wa Tabora, Unyamwezini kabisa asali ilikotoka. Labda usichokijua, bifu langu mimi nayo halijaisha. Yaani kwanza ndo limeanza upya, bado bichi. Mama, kwenye mikono yangu hutoki salama. Labda usichokijua, kunakoelekea sasa mimi na wewe na kwenda kukuoa, unakuwa mke wangu kabisa wa ndoa. Na hakuna bodaboda yoyote atakaye kubeba katika huu mtaa au hichi kijiwe, kwa sababu wote wanakujua wewe ni mchawi. Tena bonge moja la wizard. Si umeshamaliza wanangu wote hapa mtaani? Kijiwe nimeshamaliza wote, si ndio? Sasa mimi hapa ndo sikuogopi peke yangu. Tadili na wewe mwanzo mpaka mwisho. Au nikupelekee chuma sasa hivi nikuue na wewe? Nikuue sio?
Mama vipi? Mimi nakaa naona toka jamaa.
Hapana baba, unajua sisi watu wa zamani, yani jinsi tulivyolelewa, kukaa na mkwe sehemu moja, kipengele.
Mama, wewe ndio unasema hivyo leo? Mama umezidi sasa. Wewe ndio kusema kukaa na mko huko changamoto wakati mnatukanana humu ndani mmepumzika juzi na jana. Hey, mama mko serious basi. Nake Mungu.
Yani ngoja kwanza nikae chini ili nikueleweshe, labda utanielewa vizuri. Unaona bwana, yani nyinyi watoto wa siku hizi jinsi mlivyolelewa tofauti na sisi wanawake wa zamani. Yani sijui hata mlilelewaje. Sisi kukaa na mkwe changamoto kweli kweli. Yani hata kumwangalia tu hivi unaambiwa mwiko. Yani ilikuwa ni kama pita chini nipite juu kabisa yani. Si unaona hata mfano sasa hivi hapa mume wako kaingia, unashindwa hata kumkimbilia. Yani sisi ilikuwa unamkimbilia, "Hey, mume wangu unakula nini? Nikuletee maji ya kunywa ya moto au ya kwenye mtungi?" Hivyo yani. Lakini nyie jamani, ndio maana hamna hata maadili. Yani mpo mpo tu, hamna adabu hata kidogo. Tofauti na sisi, si tulilelewa bwana.
Mama samahani kidogo. Maneno yako ni mazuri sana na yana ukweli mno ndani yake. Lakini sana napata kidogo ukakasi kwa namna ambavyo umeyawasilisha hayo maneno, ni kama yanakupiga mwenyewe hivi. Kwa sababu kuna namna naona kifalsafa unajitukana mwenyewe. Pale ambapo unasema jinsi ambavyo mmelelewa nyinyi ilikuwa ni vizuri zaidi kuliko ambavyo wamelelewa hawa. Swali ambalo najiuliza hapa la msingi, hawa wamelelewa na nani? Mathalan wife huyu aliyemlea ni nani? Sio kama namtetea wife, hapana, lakini najaribu kugusa katika vile vyanzo vya malezi ambazo ndio vimepelekea kuleta matokeo wa hichi kizazi ambacho tunakiona sasa hivi hapa. Kwa sababu kama ambavyo bibi zetu walikuwa responsible katika kuwatengeneza nyinyi, ndivyo hivyo hivyo basi nyinyi wazazi mlitakiwa kuwa responsible kuwatengeneza watoto wenu ambao ndio wake zetu wa sasa hivi. Kwa hiyo tunaposema kwamba hawa malezi yao yana mushkeli, maana yake ni kwamba hayo matusi yanaanzia kwenu nyinyi, ndio mna mushkeli katika kuwalea kwenu. Au unaonaje hicho kipengele? Tuambizane ukweli sasa.
Karibu.
Lesezi mkuu.
Salama.
Mama, shikamoo.
Maraba.
Shemeji, mambo. Samanini kwa kuwavamia. Huyu ni mgeni wenu. Ameomba maelekezo ya kumleta hapa, kwa hiyo nimemleta. Afisa, ndo hapo umefika.
Naam. Asante sana.
Haya, jamani, niwatakie usiku mwema.
Ah, karibu sana bwana.
Asante.
Karibu kiti brother.
Bila shaka wewe ni Mr. Manyanya.
Naam.
Mara kadhaa nilikuwa nikikupigia simu okay. Ndio maana nikapata maelekezo, Shaji akanileta mpaka hapa. Nilikuwa na mazungumzo sana na wewe kama hautojali. Ila ni private.
Okay.
Kwa hiyo baba tuwapishe.
Mara moja tu.
Kikichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa.
Karibuni.
Asante.
Mheshimiwa, karibu sana. Madam, karibu sana eh. Mnaweza mkakaa tu kwenye viti, hakuna shida. Irene, hi, wewe ni wageni? Sikaletie vinywaji kama juisi au maji.
Sisi hapa hatujaja kwa ajili ya kinywaji. Kilichotuleta hapa unakijua. Ungekuwa muungwana, ungekuwa unajibu simu zetu. Simu unakata, meseji ujibu. Kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya kazi.
Ah, nenda basi kalete hivyo vinywaji. Ah, sasa unajua kuna vitu vingine ilitakiwa tuvimalize tu sisi wenyewe. Ilikuwa hakuna haja mpaka kuja hapa nyumbani. Kwani ungenipigia tu simu ukaniambia ingekuwaje? Eh? Na isitoshe mimi sio kama nilikuwa sina shida ya kuilipa hiyo hela. Eh? Ila ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria kuna kihela kidogo nikichukue niunganishe na ile ndo niilete kwa pamoja.
Sisi hapa hatujaja kwa ajili ya mjadala. Tumekuja kukupa taarifa. Una siku 5 tu za kukaa hapa. Unatakiwa utoe vitu vyako vyote ili kwa ajili ya kufanya mnada, benki ipate haki yake.
Ha? Siku 5? Yaani mnipe mimi siku 5? Kwa sababu gani? Mimi nimeshindwa kulipa? Eh? Au labda kwamba sina hela? Si nishakwambia nilikuwa nasubiria tu kiasi kidogo niunganishe ndo niilete kwa pamoja. Sasa maneno yote yanatokea wapi? Ah, mimi naona hiyo haiko sawa bwana.
Mimi nadhani utaratibu wetu unaujua. Na wewe mwenyewe uliingia kwenye makubaliano. Na hivi sasa inaonyesha kabisa umeshindwa kutimiza utaratibu wetu. Kinachofuata ni nyumba kuuzwa ili benki ipate haki yake.
Hivi ninachokisikia ndo ambacho umekiongea hapa au nini? Mdeme, kumbe ndo maana umenitoa hapa kwa sababu kuna vitu unanificha. Nyie, mimi ndo mama mwenye nyumba hapa ndani. Ninaomba mnieleweshe kila kitu ambacho kinaendelea hapa.
Taratibu dada. Sisi hapa tuko kazini. Mume wako alikuja benki kukopa mkopo. Na dhamana yake ni hii nyumba. Kwani akikwambia? Mimi nitegemea unajua, maana hata saini ya mkeo iko kwenye mkataba. Ndio maana mpaka leo hii tuko hapa. Benki imetoa siku 5 tu za nyie kuendelea kuishi humu ndani. Mmepewa muda mrefu sana. Mpaka sasa hakuna mlichorudisha. Kwa hiyo hii nyumba inabidi iuzwe ili kurudisha thamani ya pesa mlioichukua. Nimemaliza. Tuondoke.